Ndio tunamsubiri pale.
Shalulile umemuona lakini ndio kafunga goli.
Funga goli pale, umeona balaa lake. Umeona balaa lake. Shalulile noma sasa, waambie sasa Simba wajiandae.
Wanakuambia balaa gani goli la penalti?
Je, balaa gani sikafunga au mlitakaje?
Balaa lipo. Hamjamuona?
Au mlifikiri au ngoja, au ni Osimhen, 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 au ni Osimhen.
Balaa lile pale. Sherehe imenoga. Shalulile. Wewe, goli ile offside.
Mechi ngoja kwanza, ngoja.
Offside ile, offside ile yangu.
Sio offside ile goli.
Offside ile, offside ile.
Ile goli sio offside.
Haki ya Mungu.
Offside.
Huyu chizi kumbe.
Kipa anashika miguu.
Sikia nikwambie. Sikia. Sikia nikwambie dadangu. Ana vikosi viwili. Ana vikosi viwili. Kikosi cha kwanza cha bodaboda cha Mzize. Kikosi cha pili cha kinyozi. Hata tarehe 12. Tarehe 12. Ananiletea kikosi gani? Ni mnyoe ni mbebe.
Na wewe jana yale yale ya leo.
Kikosi ndio hivyo.
Na wewe jana si ndio kama
Dada, angalia mpira uliopigwa jana. Afu angalia na leo mpira uliopigwa leo. Yanga kacheza mpira kama Mbeya City. Yaani Yanga imepoteana.
Mpira umepigwa mpira gani pale?
Yanga imepoteana.
Sasa uliangalia mpira wa jana wa leo.
Yanga imepoteana. Nakwambia Yanga imepoteana.
Angalia mpira wa leo na wa jana ni tofauti.
Mimi nakwambia dada.
afanyaje?
Mpira wa leo na wa jana ni tofauti.
Tofauti yake nini?
Jana kwanza kama vile alikuwa msimani, kama vile alikuwa anaomboleza. Watu walikuwa wamepoza. Wanasema Faisal, Faisal namba 6 anamtambulisha. Yuko wapi?
Na nyinyi namba 6 iko wapi kwani?
Sisi hatujasema hivyo kama Faisal. Lakini wao walisemaje?
Surprise.
Surprise. Lakini walisemaje? Wao Faisal yupo wapi? Simba. Kuna namba zinatambulishwa.
Anatambulishwa.
Tuweka tumeisubiri hatujaiona. Lakini sisi tulisemaje? Kuna surprise lakini hatujasema ni nani.
Sasa umeiona surprise leo hii?
Hajaonekana. Lakini sasa
Au unazungumziaje hujaiona sasa?
nazungumzia ni kwamba surprise itakuja. Ndio naisubiria surprise yenyewe tarehe 12. Lazima tuione surprise tarehe 12 pale Zanzibar.
Kwamba mnyama anakufa.
Tarehe 12 surprise ipo.
Mnyama anakufa ama surprise gani?
Anakufa. Tena kufa goli hizi tatu. Hatoki pale.
Tarehe 12 tunakufurahisha.
Sawa. Unamwona huyo anasema bodaboda huyo hapo ana goli lake. Unamwona Shalulile ana goli lake.
Matatu hayo.
Kwa timu ipi?
Timu hiyo hapo unaiona hiyo hapo.
Hii hapa.
Hiyo timu hiyo.
Kwa mnyama unajua?
Mnyama gani huyo?
Unamuona gani?
Mnyama gani?
Mnyama, ngoja.
Sawa sawa jamani, ngoja tuwasikilize na wengine nini wanazungumza, mabishano au.
Umeingia naye umemfunga kwenye keji. Mimi GSM kamshika hadi kichwa, kampalata hivi, kampalata hivi.
Kwa nini mnyama siyemwachia? Kwa nini
Wewe umemfungia? Unaingia umemfungia.
Kwa nini mnyama fungia ndani ya gari?
GSM kampakata, kamshika hivi, kambidua.
Asante sana. Bwana, hao ndio mashabiki.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.